Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la Jifunze As-Sarf, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiendelea kukamilisha Ma'an al-Mazid ath-Thulathi. Kama nakumbuka darasa lililopita tulikuwa tukielezea Ma'an al-Mazid ath-Thulathi, lakini al-Mazid biharfain, tukaelezea maana tatu, na mwanzo kabisa nilisema kwamba huu wazni wa tafaala una maana nne, lakini nikaelezea maana tatu na maana moja sikuielezea. Lakini kiukweli kabisa ambazo maana za kusudia kuzifikisha ni maana tano. Kwa hiyo katika darasa lililopita tuliangalia tatu, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa tukiangalia maana mbili zilizobakia. Kwa hiyo kama ilivyokuwa kawaida, huu wazni wa tafaala yati limaani au liiddati maani, yati liiddati maani, unakuja kwa maana nyingi sana kulingana na mtiririko wa sentesi, kulingana na siyaq aljumla. Katika darasa lililopita tulielezea maana tatu, leo tunakuja katika maana ya nne. Maana ya nne ya wazni huu ni takallufu. Maana ya nne ya wazni huu ni atakallufu. Nini maana ya takallufu? Atakallufu maana yake ni kujilazimisha, kama ilivyokuja taklif, ni mtu kujibebesha mzigo ambao umemzidi, ambao hauwezi, lakini anajilazimisha. Hii ndio maana takallufu. Lakini nini maana na kusudi? Nasema wadhalika bi an yuani alfa'il, nayo ni kule kujitabisha yule mfanyaji wa kitendo, kujilazimisha yule mfanyaji wa kitendo, liyahsula lahu alfi'l, ili aweze kupata kitendo, kukifanya kitendo. Yani mtu anayefanya kitendo kile anajilazimisha kwa zaidi nguvu zake za ziada ili aweze kufanya kitendo hicho, jambo hilo analofanya, ili aweze kulifanya kudhihirika mbele ya watu. Min ghairi idhhar dhalika, bila kudhihirisha kwa watu kwamba yeye anajilazimisha. Yani mtu ukimwona unaona kama vile anafanya ndo kawaida, yani anafanya kutumia nguvu zake za kawaida, lakini kiukweli kabisa katika nafsi yake kwamba anajilazimisha jambo ambalo haliwezi. Ihaman ala ghairihi, akimpadhana mtu mwingine akidhania kwamba hapa jamaa analifanya jambo ni katika mambo ambayo anaweza, lakini kiasili kwamba anajilazimisha tu ili kuonesha kwamba naye analiweza hili jambo. Hii ni maana ya atakalluf. Au unaweza sema huwa muhawalatu fa'ilihi, nao ni kule kujaribu mwenye kutaka kufanya kitendo hicho, biidhhari sifati muayyana, kujaribu kudhihirisha sifa maalum. Kuna sifa maalum ambayo hanayo kiasili, lakini anataka kuidhihirisha. Laysat sajiyatan lahu, hii sifa si katika maumbile yake. Yani hili jambo analifanya si katika maumbile yake, si katika jambo analoweza, si katika istitaa yake, lakini alifanya kwa sababu tu ili aweze kuwadhihirisha watu kwamba na mimi ni katika watu hawa, na mimi naliweza jambo hili, na mimi sishindwi na jambo hili. Kwa hiyo anajilazimisha jambo ambalo kiuhasilia haliwezi. Labda nikupa mfano, unaweza ukapata kuelewa nini inakusudiwa kwa hii mazid bi ala bita, kwa hii mazid bita wa tadhif al-ain. Mfano wa kwanza ukiangalia, anasema tasabbara al-musabu, tasabbara al-musab ay takallafa as-sabra, amejilazimisha mgonjwa kusubiria subira. Yani unaenda kuzungumza naye, vipi hali yako, unaendeleaje na hali? Kwambia alhamdulillah, naendelea vizuri. Na ukiona uso wake kasamati wajhi, uso wake unaona kama vile yuko safi kabisa, hana mashakili, yani maradhi kama vile pungua, matatizo hayamuumizi sana, lakini kiasili ndani ya moyo wake anaumia kupita kiasi na hana uwezo wa kuweza kusema kusalimika na haya maradhi, lakini ajilazimisha tu ili kuonesha watu wanaokuja kwamba mimi sijazikiwa sana na maradhi, mimi niko vizuri kidogo, ili kuwapa matumaini wale watu ambao wanamuuguza au watu ambao wanakuja kumwangalia. Idhan nasema tasabbara almusab, bimaana amejilazimisha kuvumilia subira yule mtu ambaye alisibiwa na maradhi, alisibiwa na matatizo katika maisha yake. Au mfano mwingine ukiangalia, anasema tahallama alghadib.
Tahallama alghadhib ay takallafa alhilm, yani amejilazimisha upole mtu ambaye mwenye hasira. Yani mtu ameuziwa mfano mtoto wake, amekerwa na mtoto wake, kwa hiyo anazungumza naye katika uso ambao unaonyesha kama vile ana furaha, kama vile mtu mpole hana ghadhabu, lakini hiyo anadhihirisha ili kuonesha tu watu kwamba mimi sina ghadhabu, ili jambo limechukuliwa ni jambo dogo sana kwangu, si zito, lakini ndani ya moyo wake kuna machungu, kuna hasira si za mchezo. Kwa hiyo anajilazimisha upole au dhihirishe kwa watu. Sana tunasema tahallama alghadib, maana takallafa alhilm, amejilazimisha sifa ya upole na hali ya kuwa hana, hali ya kuwa ana ghadhabu. Huu mfano pia vile vile unaweza kukufahamisha nini inakusudiwa kwa maana ya takallufu. Au vile vile ukiangalia mfano mwingine nasema tashajjaa aljabanu. Tashajjaa aljabanu, mtu muoga. Aljabanu ni mtu muoga, asili yake ni mtu muoga, akiona kitu kidogo anakimbia mbio. Taib, lakini tashajjaa amejivisha sifa ya ushujaa, bimaana ai takallafa shajaata, amejikalifisha, amejilazimisha ushujaa hali ya kuwa si katika sifa zake. Ni mtu muoga kwa sababu mmezidi kumsema sema sana, kila saa anakuwa anasemwa na watu, jamaa umezidi uoga, jambo kidogo anaogopa. Kwa hiyo anajaribu kuwaonesha watu kwamba mimi shujaa bwana, siogopi kitu, lakini kiasili katika moyo wake ni mtu muoga, hili jambo lilifanya analiogopa. Lakini tashajjaa ai takallafa shajaa, amejilazimisha ushujaa ili kuwadhihirishia watu. Hii ni mifano ambayo inakubainishia maana ya takalluf ambayo inapatikana katika wazni wa tafaala ambayo ni mazid bi ta wa tadhif ain. Hii ni maana ya nne ukiunganisha na maana ambazo tulizichukua katika darasa iliyopita. Ama ukija katika maana ya tano, ya wazni huu ni atadrij. Miongoni mwa maana ambazo zinamaanisha ni atadrij. Tadriji ni kukifanya kitu kwa taratibu, shwea shwea, kidogo kidogo. Yani kwa mfano mtu anataka kujenga nyumba, kwa hiyo akaanza kuweka tofali tofali kidogo kidogo mpaka ikawa nyumba kamili. Yani hakufanya mara moja akachukua nyumba nzima akaweka, ni kwa maana kitu amefanya kidogo kidogo. Ai yufidu maana tikrar, inafidisha maana ya kitu kurejewa rejewa mara nyingi, kufanywa mara nyingi mpaka ikaweza kukamilika. Hii ndio tadriji. Kwa hiyo miongoni mwa maana ya tafaala inamaanisha kwamba hilo jambo lilokuja katika hicho wazni, katika hicho kitendo kilichofanywa katika huo wazni, kwamba limefanywa katika sifa ya kidogo kidogo. Kwa mfano ukiangalia nasema tajarra'atu alma, tajarra'atu alma, maana yake tajarraa, maana yake amekunywa. Tajarra'atu alma maana yake nimekunywa maji. Ai sharibtu alma maana yake nimekunywa maji, jur'atan baada ukhra, funda baada ya funda. Mtu akwambia mimi yote akaenda pamoja, la, amekunywa kud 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 kud, funda moja baada ya nyingine mpaka akatosheka katika kinywa maji. Kwa tajarra'atul ma bi maana amekunywa taratibu, funda baada ya funda mpaka akamilisha kiu yake kuiondosha katika mwili wake. Kwa unaona jambo limefanywa bitadriji, taratibu taratibu, lakini kwa kurejewa rejewa mara nyingi ili kuweze kukamilika. Au kwa mfano mwingine ukiangalia tahaffadhtu alilma, tahaffadhtu alilma bi maana nimehifadhi elimu, lakini hapa elimu nimehifadhi katika masala ndo moja baada nyingine. Ai hafidhtu alilma mas'alatan baada ukhra, kwamba nimehifadhi elimu masala baada ya masala nyingine. Kuna jambo hili nimelihifadhi, jambo hili nimehifadhi, hadithi moja nimehifadhi. Kama ulivyoona tumeanza wazni katika maana ya wazni ya mwanzo tumehifadhi maana yake, tukaja maana ya wazni wa pili, wa tatu, mpaka tukafikia wazni yote ya mwisho. Kwa kidogo kidogo umehifadhi mpaka ukawa umekusanya fani yote ya sarfu katika kifua chako, kwa kuwa umehifadhi taratibu taratibu. Au mtu anahifadhi Qur'ani, bi maana anahifadhi aya baada ya aya, sura baada ya sura, juzu baada ya juzu, mpaka nafikia anahifadhi msahafu mzima, maana amehifadhi sura baada ya sura, ai hafidha ayatan baada aya wa suratan baada sura hatta akmala hifdha alquran alkarim, mpaka akawa ameweza kuhifadhi Qur'ani yote. Kwa hiyo miongoni mwa maana za mazid bita wa tadhif alain ni atadriji, maana kitu kufanywa taratibu, hatua kwa hatua, tena bila kwa kurejea rejea jambo, bila kufanywa kwa dufa kwa mara moja. Hizi ndizo maana za mazid bi Atta wa tadhif al-ain ambayo inakuja katika wazni wa tafaala. Nadhani mpaka hapa hizi maana nilizoelezea zinatosha wewe kuzifahamu. Jitahidi kuzirejea vizuri, zifahamu kwa umakini, na unaweza kutafuta maana nyingine katika vitabu vingine vilivyoendelea na ukaweza kustafidi, kwa sababu hapa nimekupa mwanga ambao unaweza kukusaidia katika marhala yako, katika safari yako ya kutafuta elimu. Lakini niendelee, narudia tena kusema mara nyingi kwamba hizi maana zote nilizoelezea huwezi kuzipata isipokuwa kwa kuangalia mtiririko wa sentensi. Inategemea, yani hizi maana zinategemea mtiririko wa sentensi. Sentensi imekuja na mtiririko aina gani, na hii maana ndiyo itapatikana. Kwa hiyo mpaka hapa kwa leo tutosheke na haya tuliochukua. Tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.